Leo mimi nakuja hapa kuwaambia hivi, maneno ya deni ambayo ilikuwa imehangaisha sekta hii kwa miaka 60, bilioni 117. Hiyo deni, baraza la mawaziri ikiungana na bunge, hiyo deni tumeifutilia mbali. Zile serikali zingine zilijaribu, lakini serikali hii pamoja na bidii yenu ndio imetufanya tukafutilia mbali deni ambayo ilikuwa inahangaisha hizi makampuni. Jambo la pili, niliwaambia hatutaruhusu kampuni hizi zichukuliwe na watu binafsi kwa privatization. Niliwaambia we will have a strategic model ambayo itawezesha kampuni hizi zitengeneze pesa, tulete private sector capital, tulete private sector management, lakini mali hii iendelee kuwa mali ya wakulima na wananchi wa sehemu hii. Mimi nataka niwaeleze, kampuni ya kwanza ambayo sasa tumefaulu kwa hiyo kazi ni kampuni hii ya Mumias. Kampuni itakayofuata ni zile kampuni zingine tano, na mliona juzi Alhamisi iliyopita, kama serikali tulifutilia mbali ile program ilikuwa mbeleni kwa sababu ilikuwa inatusumbua kotini, na sasa waziri wa fedha na waziri wa kilimo watashirikiana ili tuweze kukamilisha strategic management commercialization program ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Muhoroni na Sony Sugar.